Makamu wa rais wa taifa la Marekani mwenye asili ya mtu mweusi Kamala Harris amevunja rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuliongoza taifa la Marekani kama rais wa taifa hilo kwa kipindi cha dakika 85 katika wakati ambao Rais Joe Biden akiwa amepoteza fahamu kwa kuwekewa nusu kaputi akifanyiwa uchunguzi wa kiafya. Mama huyo Kamala ameshika majukumu hayo ya urais baada ya Rais Joe Biden kumkaimisha siku ya Ijumaa wakati akifanyiwa uchunguzi wa utumbo katika siku hiyo. Baada ya dakika hizo 85 za uongozi wa Kamala kama rais wa taifa la Marekani, daktari wa Biden akatoa taarifa baada ya uchunguzi huo akisema kuwa tayari Rais Joe Biden ni mwenye afya na anaweza kutekeleza majukumu yake ya kikazi kama rais. Uchunguzi huo wa kimatibabu umefanyika siku moja kabla ya Rais Biden kuadhimisha miaka 79 ya kuzaliwa kwake. Bi Harris alitekeleza majukumu hayo katika ofisi yake ya kawaida iliyopo katika jengo la West Wing la ikulu ya White House, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka ikulu. Ni mwanamke wa kwanza Marekani mwenye asili ya rangi nyeusi na kusini mwa Asia kuchaguliwa kama makamu wa rais wa Marekani. Afisa wa habari wa White House Jen Psaki amesema kuwa kuhamishwa kwa madaraka kwa muda ya urais kwenda kwa makamu wa rais ni jambo la kawaida na kwamba si la ajabu na kuwa ni sehemu ya mchakato ambao umewekwa katika katiba ya Marekani. Akinukuliwa amesema kuwa kama ilivyokuwa wakati wa Rais George W. Bush alipofanyiwa uchunguzi sawa na huu katika miaka 2002 na mwaka 2007 ambapo nafasi yake aliikaimisha kwa makamu wake. Rais Joe Biden alionekana akitabasamu alipokuwa akirejea katika majukumu yake ya kawaida katika ikulu ya White House na akisikika akisema kuwa anajisikia vizuri. Rais Biden ameendelea kuwa ni mwenye afya, mkakamavu, mwanaume mwenye miaka 78 ambaye ana uwezo wa kufanikiwa kutekeleza majukumu yake ya urais. Amesikika Kevin O'Connor, daktari wa rais huyo. Kevin O'Connor ambaye ni daktari binafsi wa rais amesema utumbo wa rais ulikuwa umepatikana na uvimbe mdogo, lakini amesema kuwa amekuwa ni rahisi kwao kuondoa. Mimi ni Harith Jaha.